Baada ya Yuri kukaa kwa muda mrefu akiwa hajaonana na Cholo, leo anaamua kwenda kituo cha polisi ili aende akaonane na Cholo. Lakini baada ya kufika, Cholo alikuwa hataki kabisa kuonana naye kwa sababu ameshasikia taarifa kwamba Yuri anakwenda kuolewa na Moses. Kwa upande wa Julieta pamoja na Sergio Carranza, leo tunaona Sergio anamwambia Julieta atoe mimba kwa sababu yeye hayuko tayari kupata mtoto kwa wakati huu, lakini Julieta anadai kwamba yeye hawezi kutoa mimba, anataka kuzaa na Sergio Carranza. Lakini ukizingatia hapo nyuma Julieta alikuwa anasema kwamba hataki kuzaa, anataka kuitoa ile mimba, lakini leo tunashangaa yamekuwa ni mapya baada ya kukutana na Sergio Carranza na baada ya kumwambia ukweli kwamba yeye anaye mimba yake. Kwa upande wa Martin na Alicia leo tunaona wanakutana na Martin anamuuliza mbona kama umebadilika sana na hautaki kabisa ukaribu na mimi kwa sasa hivi. Sasa tunaona baada ya hapo Alicia anamwambia Martin kwamba ana wasiwasi na uhusiano wao kwa zamani, kwa sababu anawaza kwa yeye ni mtu mzima na inaweza ikaja ikatokea Martin akakutana na mtu ambaye atampenda baadaye aje amwache. Kwa hiyo kitu hicho ndio kimemfanya abadilike. Sasa kwa upande wa Miranda leo anakutana na wale adui zake ambao ni Nicole pamoja na Vanessa, na alikuwa amevaa zile tisheti ambazo alikuwa ameanzisha kampeni ya kupinga unyanyasaji. Sasa baada ya kukutana nao wanamwambia ni kwa nini anaendelea kuvaa hiyo fulana, ni bora angeivua avae nguo za kawaida kwa sababu hamna mtu ambaye atamuunga mkono. Lakini ghafla hapo hapo tunamuona Culebra ambaye ni mpenzi wake anafika na akiwa amevaa sare hizo na anampa mkono ikiwa inaashiria kwamba yuko pamoja naye. Wanaondoka wakiwa wako watatu, yani Culebra, Miranda pamoja na rafiki yao mmoja wa kike ambaye alikuwa anateseka na alikuwa anaonewa sana. Na baada ya kutoka hapo tunaona kuna watu wengine wengi kabisa walikuwa wamevaa nguo hizo. Sasa mkuu wa shule alikuwa hajui chochote. Baada ya kuona hivyo akauliza, na baada ya kuuliza Nicole na Vanessa walimjibu kwamba ni mgomo unaonekana unaenda kutokea. Sasa baada ya hapo tunaona alimtafuta Miranda na kwenda kuongea naye, lakini baada ya kufika Miranda alimwambia hajui chochote. Lakini Culebra leo alimkingia kifua Miranda na kusema yeye ndo ameanzisha kampeni hizo. Lakini baada ya muda ilibidi waungane sasa Miranda pamoja na Culebra, na wakaanza kusema kwa kuwa wameona hakuna utekelezaji wowote unaotokea, yani hakuna polisi anayekuja kwa sababu shule hiyo kumekuwa kuna unyanyasaji sana, ambapo wanaonyanyasa ni Nicole pamoja na Vanessa kwa sababu wazazi wao wako kwenye bodi ya shule. Basi akasema angalia hata kwa huyu mwenzetu ambacho kimemkuta. Mkundo anashangaa kukuta mwenzao amepigwa sana na Nicole pamoja na Vanessa, na jambo hilo lilimshtua na wakaamua kuondoka. Sasa kwa upande wa Alicia leo ameibiwa hela na mama yake mzazi, lakini yeye alikuwa hajui chochote, alihisi ni Rebecca kwa sababu Rebecca amekuwa ni mtu wa kupoteza kumbukumbu. Sasa baada ya kuibiwa yeye alikuwa anahisi Rebecca, lakini Fedora alifika akasema nahisi ni mama yako, lakini Alicia alikuwa mkali na kusema umekuwa umeharibu maisha yetu, yani umesababisha tumegombana na mambo yanaanza kukaa sawa tena unarudisha mada zile zile. Lakini tunaona Fedora aliamua apotezee, ila baadaye Fedora aliingia chumbani kwa Rebecca na kuanza kusearch, kwa sababu kweli Rebecca alikuwa na tabia ya kuficha vitu, kwa hiyo ilibidi aende akaanze kutafuta, na bahati mbaya Rebecca aliamka. Baada ya kuamka anamwambia unafanya nini kwenye chumba changu, unatafuta nini? Baadaye tunaona Fedora ilibidi amwambie tu kweli, akasema umekuwa una tabia ya kuficha vitu. Sasa Alicia alikuwa amepoteza kitu, ndio nilikuwa natafuta hapa. Na Rebecca alimuelewa, lakini kwa upande wa Alicia yeye alikuwa hajui chochote, na mama yake Alicia alikuwa amekwisha kwenda kucheza kamari ile hela na aliliwa yote, hakuna ambacho kiasi kilibaki chochote yani. Sasa kwa upande wa mshukiwa wa yule Simon Gera, leo polisi wanaanza kumfuatilia baada ya kuwa alipotea kwa muda mrefu, ila sasa amejulikana, amerudi. Lakini baada ya kufika maeneo yale, tunaona wale wahusika washukiwa kifo cha Simon Gera waliamua wajifiche kwa sababu waliwaona polisi kwa mbali na wameshaanza kufuatilia sana jambo hilo. Kwa hiyo kuna kuendea, huenda ikawa jambo hili likafichuliwa kabla hata ya harusi ya Moses pamoja na Yuri. Kwa hiyo Yuri anaweza kuwa na mtu wake tena. Kwenye upande wa bodi ya kampuni ya ambao anafanya kazi Sergio imekaa na kuamua kwamba Sergio atatakiwa kuwa mfanyakazi wa kawaida na sio mwekezaji tena. Jambo hilo alipolipata Sergio alitaka kuchanganyikiwa kwa sababu hakutegemea kabisa kama kitu hicho kinaweza kutokea. Sergio amekuwa ni mtu ambaye anapitia changamoto kubwa sana sasa hivi kwa sababu ya mambo yake ambayo aliyoyafanya ya kipuuzi. Sasa leo tunaona Sergio Anakutana na kitu kingine. Lucas alikwenda kutafuta kesi, kufungua kesi ya madai, ambapo ilikuwa ni kesi ya madai ya kutokulelewa na baba yake. Kwa hiyo atatakiwa kulipwa fidia kubwa sana, na baada ya kupata taarifa hizo Sergio alipata stresi zaidi. Kwa upande wa Alicia leo anataka kuongea na Martin na anamwambia anataka kuachana naye moja kwa moja, lakini Martin alikuwa hajarizia jambo lile kabisa. Kipindi cha Ukweli na Uwazi ambacho kinakuwa kinaendeshwa na Sergio Carranza, leo yuko Sergio pamoja na Julieta, na kilichokwenda kutokea, Julieta amekwenda kutangazia umma kwamba ana mimba ya Sergio Carranza.